Psalms 122, yaani Zaburi 122, na nitasoma pale mstari wake wa kwanza mpaka wa tatu, na nitasoma kwa Kiswahili. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, e Yerusalemu. E Yerusalemu uliyejengwa kama mji ulioshikamana. Huko ndiko wapandako kabila makabila ya Bwana, kama ulivyoamuru Waisraeli walishukuru jina la Bwana. Hebu weka katika Kiingereza. Psalms 122 verse 1 to 3. I rejoiced with those who say to me, let us go to the house of the Lord. Our feet are standing in your gates, Jerusalem. Jerusalem is built like a city that is closely compacted together. That is where the tribes go up, the tribes of the Lord, to praise the name of the Lord according to the statute given to Israel. Blessed be the name of the Lord. Hebuni tusimame zote mbele za Mungu katika jina la Yesu. Leo nataka niongee neno ambalo Mungu ameliweka katika moyo wangu, na hii Zaburi mimi huisoma na nimeisoma miaka mingi, na lakini kwa wakati huu ikaja kwangu kama unabii uliofunguliwa kwangu, na nikaanza kuliona Zaburi hii kwa njia tofauti. My perception, my belief in this psalm has been renewed this morning in a very great way. Kwa sababu gani? Wakati nilisoma hili neno ya kwamba alisema I was glad when they said to me, let us go to the house of the Lord. Na ikasema pale chini, our feet have been standing within your gates, blessed be the name of the Lord, O Jerusalem. Now, hii imeandikwa katika kitabu cha Zaburi. Na kitabu cha Zaburi mara nyingi kimelinganishwa ama ni kama kimepatiwa kuandikwa na mtu anaitwa Daudi. Lakini katika kitabu cha Zaburi, the whole of book of Psalms, it's a combination of several writers. Kuna watu wengine bado wameandika na imewekwa katika kitabu hiki cha Zaburi. Kati ya mambo ambayo yameandikwa yakaingia katika kitabu cha Zaburi ni Zaburi 122 mpaka kufika Zaburi 134, 122 to 134. Zaburi hizo zote zimeandikwa pale mwanzo, the Song of Asaph. No, the Song of Ascent. They are called the Songs of Ascent. Na Songs of Ascent were sung by people, na wakati waliimba nyimbo hizo wakazilinganisha ama zikawa dedicated kwa Daudi kulingana na vile Daudi alikuwa na mapenzi na urafiki mwingi sana na Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. So they were attributed to David. Yani wakati wanasema Songs of Ascent wanamaanisha ni nyimbo ambazo watu wanaimba hizo nyimbo, na hizo nyimbo zinashukuru, na hizo nyimbo zinaomba. Unanisikia? Nyimbo ambazo ndani ya huo wimbo wakati unaimbwa kuna maneno ya kusifu Mungu, kuna maneno ya kushukuru Mungu, na kuna maneno ya kuomba Mungu katika nyimbo hizo. Hizi nyimbo hasa hii Zaburi 122 ziliimbwa na watu wakiwa kundi kubwa kama nyinyi wengi. And it is a pilgrimage song. Waliimba wakati walikuwa wanaenda hekalu.
Hii nyimbo ilikuja katika mioyo yao wakati walikuwa wanaelekea hekalu. Hekalu ilikuwa kule Yerusalemu, na walipokuwa wakienda katika hiyo hekalu wakiwa watu wengi, kile kiliwaingia ni furaha ya kuwa wanaenda katika nyumba ya Bwana. Blessed be the name of the Lord. Halo, nataka tusikizane vizuri. Nasema walishikwa na furaha walipoanza safari waelekee katika hekalu, na wakajua sasa tunaenda katika hekalu ya Mungu ambayo Mungu wetu ametujengea kule Yerusalemu kupitia mtumishi wake Sulaimani na Daudi, ambaye ilikuwa ni mawazo ya Daudi. I don't know whether you are getting what I'm saying. Mnanielewa? Ili hekalu ijengwe ilikuwa ni mawazo ya Daudi. Mbeleni hakukuwa na hekalu, watu walikaa hivi. But David wakati alikuja kuwa mfalme akasema, siwezi kukaa katika nyumba kubwa namna hii ya dhamani namna hii ambayo ilikuwa ni palace, ikiwa sanduku la agano la Mungu wangu linakaa katika hema. So David is the first person who thought about building a temple for God, mahali pa kuombea. Mbeleni watu waliombea katika ile inaitwa tabernacle ama hema ya kukutana, lakini Daudi wakati alikuja kuwa mfalme na akaingia katika palace, akaona vile amejengewa palace, akaangalia background yake, akaona ya kwamba yeye ni mtoto ambaye ametoka katika nyumba ya maskini, ile tunaita humble background. Baba yake Jesse alikuwa mtu wa kawaida kama wale watu wako hii kijiji ama wale wako katika vijiji vingine, ambao aliishi katika maisha ya chini sana. Naye Daudi alipatiwa kazi ya kuchunga kondoo za baba yake. Kwa hivyo kutoka nyumba ya umaskini na kuletwa mpaka kuwa mfalme. Na unajua katika siku hizo ufalme ulikuwa unaenda na ukoo ama na mlango. Huyu mfalme akifa, yule mtoto wake wa kwanza ndiye anakuwa mfalme next. Huyo akifa, mtoto wake wa kwanza anakuwa mfalme next. But this time God changed the order in Israel of the elections of the kings by pinpointing one person from being a shepherd boy. Mungu anaenda anakuta mtoto pahali akichunga kondoo, na Mungu anaongea na yule mtoto na anaingia ndani ya yule mtoto. Na yule mtoto alikuwa anapenda Mungu sana, alikuwa mwimbaji, alikuwa mtu ambaye saa zote mahali amekaa ndani ya moyo wake kulijaa sifa za Mungu. Alipenda tu kuimbia Mungu na kumshukuru Mungu, and he was a small boy. Naye Mungu akasema, nimepata mtu ambaye moyo wake unanitafuta mara kwa mara. Jina la Bwana lisifiwe. Na sasa wakati ya watu hao walikuwa naimba nyimbo hizi, walidedicate nyimbo hizi kwa Daudi, maana Daudi ndiye alisababisha hekalu ikajengwa. Now, the other thing we need to do is, ni kwa nini hawa watu waliimba hizi nyimbo? Wameshika njia, wameamuka, wanataka kwenda kanisa. Lakini wanapoenda wanasema, Mungu nakushukuru, nashukuru Mungu, nilifurahi wakati waliniambia na tuende katika nyumba ya Mungu. Watu wakajawa na furaha ambayo si ya kujifanya. Bwana wetu asifiwe sana. Wakati watu wa kwaya walikuwa wakiimba hapa, nimejifunza kitu. When they were singing here, watu wa kwaya wameimba wote na wameimba vizuri, lakini kama ningeambiwa niwapatie marks Ambaye sikuwapatia. Ninajua kuna wale ningepatia marks ya juu kuliko wale wengine, na singewapatia marks ya juu kwa sababu ya vile wamevaa, singewapatia marks ya juu kwa vile wana style mzuri, lakini ni kwa vile waliimba kutoka moyo. Unaona huyu mtu hiyo wimbo anaimba ati we niwe Ngai weke, we niwe Ngai weke maine na niwe Ngai kwaraga kuria kwaraga ana, unaona kweli huyu vile anaongea ni hivyo. Bwana yetu asifiwe sana. Hiyo ndio furaha ya kutoka ndani. And I came to realize when I read this psalm, imekuwa na mimi for the whole week, pahali ninakaa nikilala, hii tu ndio inanizungusha. Kumbe sisi tumepoteza wakati mrefu mwingi sana wa kupokea kutoka kwa Mungu. You better listen to what I'm saying. Mimi na wewe tumepoteza wakati mwingi sana wa kupokea kutoka kwa Mungu. Maana sisi tukienda katika nyumba ya Mungu, mawazo yetu na mafikiria yetu ni ile baggage tumebeba. Sijui kama unasikia? Ile mizigo umebeba, iwe ni mizigo ya watoto wako, iwe ni mizigo ya maisha yako in terms of your economic status, ya kwamba nina shida hii, ninahitaji pesa hizi, mtoto wako namna hii, familia yangu iko namna hii, marriage yako iko namna hii. Hayo mambo yote unabeba kama baggage, na unafikiria ya kwamba Jumapili ama kwenda hekalu ni siku ya kuchukua baggage zako zote ubebe upeleke katika nyumba ya Mungu. Lakini hawa watu ambao walikuwa ni Waisraeli, wakati siku ilifika kwenda kwa Mungu, walisema to hell with the baggage. Wakaacha baggage, wakaanza kusema mimi nafurahi nikienda katika nyumba ya Bwana, haijalishi yale ninapitia, haijalishi yale nimewacha, lakini furaha yangu ni kwamba I'm going to the house of my Father. Blessed be the name of the Lord. Furaha yangu ni kwamba ninaingia katika nyumba ya Mungu wangu. Jina la Bwana lisifiwe. Hiyo ikawa ndiyo furaha yao. Na ni kwa nini walifurahi wakienda katika nyumba ya Bwana? Ni kwa nini walienda wakiimba hivyo? Kwa sababu walijua nikiingia tu katika nyumba ya Bwana, kama sina matumaini nitapata matumaini. Bora tu nikiingia tu katika nyumba ya Bwana, kama nimevunjika moyo, moyo wangu utapata nguvu tena. Kama nimevunjwa moyo, if I'm discouraged, if I get to the house of the Lord, I'll be encouraged anymore. Blessed be the name of the Lord. Hiyo ndio hawa watu walikuwa nayo katika mioyo yao, matumaini makubwa ambayo yana Mungu wao ambao wanakutana naye katika nyumba yake. Jina la Bwana lisifiwe. Blessed be the name of the Lord. Wakati nilikuwa nasoma medical journal moja, niliona wakisema ya kwamba about 80% or 85% ya wale watu ambao wanakufa na heart attack, over 75% of people who die with heart attack, they don't go to church, hawaendage kanisa. The records show ni watu ambao hawaendage kanisa. Watu ambao wanaenda kanisa ni gumu sana wauawe na ugonjwa unaitwa heart attack. Kwa nini? Manake hakuna wakati wanakuwa overstressed. Maana wakati stress zinakuja, anaingia katika nyumba ya Mungu siku ya Jumapili, anapatiwa matumaini. Anaambiwa hata kama mambo unaona kama imeharibika, Mungu ameishika na itakuwa mzuri. Unakuwa na mawazo mazuri juu ya watoto wako, hata kama unaona huyu mtoto ameenda hivi, bado Mungu ako naye. God is working upon him, God is working upon her, God is working upon your family. Hata kama ni mume wako, hata kama ni mke wako, hata kama ni biashara zako, hata kama ni mahali unafanya kazi. There are people who work in very hostile environment. Unafanya kazi mahali ambapo ni kama kisirani tupu inajaa, lakini hata hivyo, hata katikati ya hiyo, neno la Mungu linakuambia usivunjike moyo, maana katika wakati unaofaa Mungu atakurejesha wewe katika neema yake, katika furaha yako, katika baraka zako. Mungu atakuinua Katika jina la Yesu. Blessed be the name of the Lord. The other thing is, walijua ukiingia katika nyumba ya Mungu kuna kitu kitakurudia. Unakujua kuna wakati mwingi mtu anafinywa na mambo. Kama jana nilikuwa natoka pahali tulikuwa na mkutano, nikaja nikaketi hoteli fulani, tulikuwa na kunywa chai, na mtu mmoja akaja akaketi karibu na mimi na akaniuliza, "Bishop, sasa mnaombea Kenya hii?" Nikamwambia ndio. Nikamuuliza, kwa nini umeniuliza hivyo? Kaniambia kwa sababu sasa kila mtu analia mambo ya uchumi. Nikamwambia hii mambo ya uchumi itarekebishika kwa wakati wake. Bwana asifiwe sana. Blessed be the name of the Lord. Kwa sababu sisi hatuombei serikali kwa sababu uchumi ni mbaya. Hatuombei serikali kwa sababu ya nini? Tunaombea serikali because it is our responsibility to do that. Hiyo ni kitu Mungu ametuamuru tuombee wote walio katika mamlaka, hata ma DC kama hawa, hata ma PC ambao tunaita county commissioners, hata ma chief, hata ma sub chief, hata ma regional commissioner, hata ma ministers, hata president ama deputy president. Bwana wetu asifiwe sana. Sababu kuna ugonjwa mmoja, sikia nikwambie, ndio sababu hawa waliimba wakienda. Ugonjwa. Ambia mwingine kuna ugonjwa. Ambia mwingine kuna ugonjwa. Huwezi kuomba Mungu kama una hasira, hata sikia hiyo maombi. Nielewe vizuri hapa. Ukitaka kuomba Mungu, kitu cha kwanza ni uondoe hasira kwa kichwa yako. Tunaelewa? Ya pili uondoe chuki. Ya tatu uondoe fujo. Huwezi kwenda kwa Mungu kumwomba ukiwa na fujo. Hawezi kusikia maombi. Kama una hasira hapana, kama una chuki hapana. Kwa hivyo if you want to pray, mimi najua hamtanisikia leo, lakini nitawaambia, maana unajua mimi sihubiri ati sababu vile unataka, na kuambia vile ambavyo Mungu anasema. Kana atia? Niĩ ndingĩkwĩra ũrĩa ũrenda, tondũ ingĩkwĩra ũrĩa ũrenda rĩ, what's the difference? Ũgũkĩũĩ ũguo ona ũgĩũka. Rĩu reke ngwĩre ũrĩa ũtarenda nĩgetha ũinũke ũĩ ũrĩa ũtoĩ. Halo? Unajua Biblia inasema kama mtu amekufanyia mambo mabaya sana, wewe umfanye nini? Ufanye nini? Eh? Na wewe umfanye zaidi, si ndio? Kama mtu amekufanya vibaya na wewe umfanye zaidi. Ndivyo endakibe. Mundu akugutha ruhi rumwe umuguthe igĩrĩ. Nĩguo kĩrĩkanĩro kĩroiga. Kĩroiga atĩa? Akũgũthe. Koguo mũndũ agwĩka ũru ũmwĩke kĩ? Eh? Unajua ile kitu kimeharibu Kenya hii. Eh? Ni kwa sababu kila mara mtu ni mbaya. Sorry, sijaongea hii maneno hapa, lakini sijui kwa nini mimi nateresa kuingia pande hiyo. Mimi nimebarikiwa na Mungu. Nilikuwa mwalimu wakati wa mzee hayati Jomo Kenyatta. I was a teacher. Mimi nimeshachukua watoto nikiwa mwalimu mpaka State House Nakuru na kuimbia mzee Kenyatta na watoto nikiwa mwalimu wa shule. Serikali ya Moi nilikuwako. Mimi ndio moja nilikuwa nagawia watoto maziwa ya Moi ya shule, nilikuwa shule. Serikali ya Kibaki nilikuwako. Serikali ya Uhuru nilikuwako. Sasa niko katika ya nani? President William Ruto. Lakini let me give you the history of this country and why we are where we are. Kwa nini tuko mahali tuko? Ili Kenyatta atoke, watu walikuwa na fujo ile hujaona Kenya hii. Hasira walitukana Kenyatta mpaka wakaimba wimbo. Wewe hukuwako siku hiyo, na kama ulikuwa kwa labda hukujua. Waliimbia wimbo Kenyatta, wimbo ulikuwa unasema kwamba jogoo ni nguru nituthinjirwo turie. Nasikia ati Kenyatta sasa amezeeka aondoke. Wakaimba jogoo ni nguru mathinjirwo marie, wakaondoka. Huyo akaenda hivi. Mzee Moi akaja, wakamuimbia mambo maovu mpaka wakamtupia matope huko kwa kiwanja. Kibaki akaja, wakasema Kibaki ni kiguoya na ni mũrĩu aende. Haya, Uhuru akaja ni mũrevi na aende.
Naye sasa William Ruto mna ile mnasema yake. Sasa Kenya itakuwa na shida miaka yote. The one thing that you can do as Christians, number one, ni kuondoa chuki na kuondoa hasira na fujo ili uombee mtu na ili mtu huyo mtu Mungu amsaidie. Kama unataka kuombea Kenya, huwezi kuiongea ukiwa na chuki, ukiwa na fujo. Ndio sababu watu wao walikuwa wanasema tuna furaha tukienda katika nyumba ya Mungu, maana huko hata amani hata imani tutaongezewa. Yale mambo yameharibika yatatengenezwa, yatarekebishwa, lakini hayatarekebishika nje ya nyumba ya Mungu, yatarekebishika tukiingia katika nyumba ya Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Waliimba nyimbo hata za kujipa moyo, na wakaona ni furaha kuwa na ushirika na Mungu wa mbinguni. It is a joy to be associated with the Almighty God. Blessed be the name of the Lord. Bwana wetu asifiwe sana. To be associated. To be associated. Kuwa ya kwamba wewe unafanywa nini? Kiswahili kinasema nini vizuri? What is to be associated? Wewe ndio mwalimu eh? Eh? Kushirikishwa. Ndio. Kushirikishwa. Kuhusishwa. Yeah. Unaona kama mtu ni mkubwa. Hata mimi kama sasa vile mimi ni bishop, si ndio? Mimi naendaka pahali nasikia mtu ananiambia, wewe hunijui. Unajua baba yako na mama yangu na mama ya mama yako na anti yako hao ni wetu. Kwa hivyo hata wewe ni we. Anatafuta story ambayo itamleta mpaka isemekane Bishop Kamuri ni wao. You get what I'm saying? Hata kama sasa ni madam kama huyu Josephine Kihara, kuna watu wanakujaga msaada kwake ambao wanakuja kukuambia, unajua yule alikuwa shosho yako, shosho ya huyo ambaye alikuwa shosho wa fulani na akazaa fulani, fulani akazaa fulani, sasa mimi ni mtoto wa huyo. Hata anaongea mpaka imepotea hiyo story, vile anakueleza inapotelea katikati, amekwambia ni nani alizaa nani ni nani, lakini kile anatafuta ni uhusiano, a relationship. Hamsikii vile nasema? Sasa watu walifurahiwa kwamba wamekuwa na uhusiano na Mungu, that I'm already associated with God. Blessed be the name of the Lord. Hiyo ndio ilikuwa furaha yao kuliko mambo mengine yote. Wakasahau mambo mengine yote, wakaanza kuona uhusiano wao na Mungu ambaye ni tunasemuita a supernatural mind and power. Unahusiana na Mungu ambaye mawazo yake, nguvu zake, uweza wake uko juu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Now he's the miracle working Jehovah, the life giver. Wewe umeshirikishwa, wewe umekuwa na uhusiano na yule ambaye anapeana maisha, anapeana uhai. Kwa hivyo una ushirika na mtu mkubwa sana. Blessed be the name of the Lord. Bwana wetu asifiwe. Saa hizi watu wanatafuta watu wao ambao ni wakubwa wawatendee mambo. Nasi tunatafuta Mungu wetu kwa sababu katika Mungu wetu kuna mambo yote. Hawa watu waliimba nyimbo wakisema, nilifurahi waliponiambia tuende katika nyumba ya Mungu, na wakashika hii waka dedicate hizi nyimbo zote kwa Daudi. Kwa nini? Walikuwa wanaona Mungu wa Daudi. Halo? Wanaona Mungu wa nani? Wanaona Mungu wa nani? Yeah. Sasa mimi nikikupatia vile nilianza na pahali nilikuwa na pahali niko, utaona kweli kuna Mungu mbinguni. Bwana yetu asifiwe sana. What makes you see God in your life is not what you are, but it's what you have been. What you were, vile ulikuwa. Ukiangalia mahali ulizaliwa na mama yako vile alikuzaa na baba yako vile alivyokuwa, na saa hii wewe uko kanisani, hukufikiria Rachel kuja hapa, pole, I would have picked somebody else, lakini wewe kuja tu. Bwana yetu asifiwe sana. Sasa mnaona huyu vile alivyo, simama hapa. Mimi nafikiri Rachel Mbugua, ni kufikiri nafikiri Wakati ulizaliwa mahali ulizaliwa, sijui ulizaliwa wapi na sijui mama yako alikuwa namna gani, lakini kuna wakati kama hii picha vile ulivyo, ungeletewa hii picha miaka kadha imeisha, kama miaka 15 ama miaka 8 ama 10 imekwisha, hii picha vile ulivyo na hii ua vile umeweka hapa, weka vizuri, na hii hapa umeshona nguo, na hii iko hapa, na hii saa vile unaweka pana fulishika saa na hapa. Kama hii picha ingelekwa ukiwa katika usingizi wa huyu ni wewe, ungesema nini? Chukua microphone uambie, ungesema namna gani? Nasema hivyo kwa sababu huyu nilimpata akiwa ameandikwa kuvua nguo za mtu katika nyumba. Natibu. Alikuwa anapatiwa kazi kwa nyumba ya mtu kusafisha nguo. Na mimi nikihubiria huyu mtu namwambia, na huyu msichana anawafulia nguo, simumuite hapa hata naye asikie neno dakika mbili baadaye tuombe. Sasa kama ungeletewa hii wakati huo, uambiwe ni wewe, tuambie vile ungesema.
Kwanza singeamini ni mimi, lakini ningeshukuru Mungu, niseme ni asante, maana nimeona niko mrembo na nimependeza mbele ya uso wa Mungu.
Aha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kuna mambo mengine ukiangalia unaona ni si kama yako, lakini ni ya. Kuna wakati hungefikiria unaweza kuwa vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa watu waliangalia huyu Mungu aliyetoa mtu kutoka kulisha kondoo, akamchukua akamlete, akaua simba, akaua dubu, akaua Goliathu, akashindana na Sauli mpaka sasa yeye ni mfalme na mfalme mkubwa. Watu wakaona heri Mungu huyo. Kama huyo Mungu aliyetoa Daudi pale anaweza kuwa Mungu wangu, sina shaka mahali nipo atanisongesha. Bwana yetu asifiwe sana. Na kwa hivyo ikawa furaha yao kujua what was the secret of David. That's why they attributed these songs to David. Kwa nini Daudi alifanyika hivi? Kwa nini Daudi ametolewa kuwa mchungaji wa kondoo na akawa mfalme? Ni kwa sababu Daudi wakati wa utoto wake, wakati wa kuchunga kondoo, furaha yake ilikuwa kujuana na Mungu. Na Mungu aliona na Mungu alijua. Bwana yetu asifiwe sana. Kama ungewacha mambo yote ile umebebana nayo kwa kichwa, na ile yote umebebana nayo hata ingine haikuhusu, hata si yako. Unajua kuna watu wanabebaga mambo mengine hata si yake. Unashughulika hata fulani alichapwa na mwingine ama fulani alifanywa hivi, unashughulika na mambo mengine ambayo sio yako. Bwana yetu asifiwe sana. Lakini kama ukijiachilia mbele za Mungu ya kwamba nina furaha kwa sababu niko katika nyumba ya Bwana, that's my joy. Now huyu mtu ambaye alitoka katika mahali ambapo ni pachini sana, hiyo iliguza mioyo ya watu mpaka watu wakaanza kuona Mungu wa Daudi. Jina la Bwana lisifiwe. Hebu nisomewe Zaburi 100 mstari wake ni wa 4 na wa 5. Nataka niende polepole ili tuelewane na wewe. Nataka usome. Ingieni malangoni kwake kwa shukurani. Enter his gates with thanksgiving. Hebu nikuambie, kile kimefanya ukae hali ulivyo kwa muda mrefu ni kwa sababu tangu wakati uliokoka haujajua jinsi ya kuendeshana na huyo Mungu wako. Wewe una Mungu na huyo Mungu hujajua jinsi ya kuendeshana na kukaa na yeye. If you learn how to stay with God, if you learn to know what God's like most and you do it, then you can be able to achieve maximally from God. In this sense, enter his gates with thanksgiving. Sisi huwa na maombi hapa. Na saa ingine ni maombi tunasema, oh, tutajifunga siku moja, tutajifunga siku mbili, tutajifunga siku tatu, na tunakuja hapa kuomba.
Lakini wakati nilikuwa nasoma hii Zaburi juzi, ikaja ufunuo mkubwa sana kwangu ya kwamba unaona mtu anaingia kuomba, anaomba tu kidogo, dakika moja, anaanza mstari, anaanza mambo ya ile anataka, Mungu, Mungu wangu, baba yangu, unaona vile kazi yangu imeharibika, unaona vile biashara yangu hivyo, unaona vile nyuma, unalete baggage zako zote within a few minutes. But then David says, if you want to God, if you want to attract, this is the right word, if you want God to pay attention. Sijui kama mnanisikiza. Kama unanisikiza nionyeshe kwa mkono. If you want God to pay attention, kama unataka Mungu ajue uko pale na afanye hivi. Kwa mfano, nikitoka hivi nisikie pale kuna watu pale na kuna watu wengine pale. Wale wanasema Kamuri ni mtu mzuri sana, yeye ni bishop mzuri sana, oh bla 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 ni mzuri ni nini ni nini, na wengine pale wamenyamaza, wengine wanasema oh Kamuri hata nini hata mambo ya ni unafikiri ni gani nitataka kusikiliza zaidi? No, ingenda kuthikiriria. Nitasikiza wale wanaongea yangu mazuri ama wale wamenyamaza ama wale wanaongea mabaya. Ningependa kusikiza gani? Eh? Ningependa kusikiza gani? Ningependa kusikiza kundi gani? Wale wanaongea nini? In the same way, if you want God to pay attention to you, attention means he stops every other business and listens to you. Kama unataka Mungu akusikize, wacha kwenda kwa Mungu na kilio na maneno mingi na mizigo mingi. Enda kwa Mungu kwa kumshukuru na kumsifu katika jina la Yesu. Wakati unaanza kusifu Mungu na kumshukuru na kushukuru kwa uhai na kushukuru kwa uzima wa leo, hata kutembea is a miracle. Hata kwenda mahali is a miracle, kurudi ni miracle. Ajali zinafanyika kila siku, but God continues to save you. Mungu bado anakuponya, Mungu bado anakuokoa, lakini hiyo huoni. Unaona mambo mengine ambayo hayawezi kufanya Mungu akukaribie. Kwa hivyo akasema, enter his gates with thanksgiving and into his courts, yani malango yake, with praise. Yaani ukiingia ile gate pale, gate ya kanisa, ukiingia tu hivi, uanze kumwambia ni asante, ulete shukrani nyingi. Na kusema ni asante sio kusema ati Mungu ni asante, hapana. Ni asante kwa afya, ni asante kwa hii macho, ni asante kwa bibi, ni asante kwa watoto. Wewe mzee, ni watu wangapi walioa mabibi na hawana watoto? Ni watu wangapi walioa mabibi na mambo mengi yamefanyika katika jamii nyingi. But what God has done to you, you need to appreciate first. Kwanza ushukuru Mungu kwa yale amekufanyia. Hata afadhali badala ya maombi ushukuru Mungu alafu utoke uende. Utakutana na baraka zako ukienda nyumbani. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa sababu enter his gates with thanksgiving and into his courts, katika malango with praise. Kuna mtu hapo wakati tunasifu hapa, yeye anaangalia tu. Hiyo ni kuonesha hutaki Mungu aguze maisha yako. Kama unataka Mungu aguze maisha yako, jambo la kwanza ni ya kwamba wewe uwe na furaha na uwe na shukurani. Be thankful to him and bless his name. Umshukuru na ubariki jina la Mungu. Hizo ndio wajibu wako. Bwana wetu asifiwe sana. Blessed be the name of the Lord. Usiende kwa Mungu na stress hata kusikia. Usiende kwa Mungu na stress hata kusikia. Kuna watu wanafikiria kwamba ukienda na stress ama uende na hasira ama uende na kilio ati Mungu atakusikia. Ati kwa sababu sasa mlikosana na mume wako jana usiku, sasa unaenda mbele za Mungu mbie, unaona vile nimepigwa, hii pepo shetani imeingia kwangu ina. You can't move God through that. Ngai ona ndaragũthikĩrĩria, ona ndaragũiguĩra tha. Ngai ndangĩkũiguĩra tha nĩ ũndũ wa ũguo, lakini Mungu anaweza kukuhurumia kwa sababu unamshukuru, Unainua jina lake, unamtukuza, unamwambia ni asanti kwa mahali amekufikisha, unamwambia ni wewe. Hayo mengine wachana nayo. He will deal with them because he knows these things more than you know them. Bwana wetu asifiwe sana. Blessed be the name of the Lord. Nataka kuanzia mchana wa leo tubadilishe the way we handle God. Vile ambavyo tunakaa na tuwabadilishe kuanzia leo, ili tuone Mungu akitutendea mambo ambayo angehitaji kututendea. Kwanza, hata kama Mungu hawezi kunifanyia lolote, kuniokoa tu, just to put his light in me, just to provoke me into loving him and knowing him, mpaka ninaenda kwa msalaba wake na ninakiri dhambi zangu na ninasamehewa dhambi zangu na ninaambiwa jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, na ya kwamba parapanda ikilia sasa, kuna wale ambao watapata miili ya kiroho na watapanda juu na watamlaki Bwana Yesu hewani na baadaye wataingiza katika paradiso, na mimi ni mmoja wa hawa. Hiyo ni furaha inayopita furaha zingine zote. Jina la Bwana lisifiwe. Blessed be the name of the Lord. For the Lord is good, his mercies are everlasting. Huruma zake zinaishi milele na milele. And his truth endures in all generations. Tangu wakati wa Ibrahimu mpaka sasa, Mungu ni Mungu na hawezi kughairi. Sisi ndio tumeenda katika njia ambayo na tunamuapproach kwa njia ambayo haifai. Si ndivyo? Mnanielewa? Nani ananielewa? Asante. Let me give you a short example. Wakati kwa mfano president ameenda kutembea pahali na hao watu wanataka wajengewe university. Kama sasa akija hapa na sisi tunataka university ya Elburgon, yule mtu ataenda kusoma speech atakumwambia, Your Excellency President, hapa sasa maneno ni baya sana, watu hawapati chakula, watu hawakuli, hata watu wana umaskini, watu utaongea maneno ya upuzi hiyo yote, baadaye umwambie tunataka university, akisimama atasema hiyo maneno yenu wacheni nikafikirie. Manake ungeanza na yale mazuri tumefanya ili utuambie yale unataka tufanye, maana haikosi kuna kitu ambacho tumefanya. Naye Mungu haikosi kuna jambo mzuri amefanya katika maisha yako, kuwa ya kwamba leo hauko katika ward, hauko katika hospitali, wewe si kipofu, wewe una miguu miwili, wewe sio kiwete, wewe unasikia, wewe sio kipofu, na kuna wengine vipofu. Wewe una watoto, kuna wengine hawana watoto, wewe unatembea, wengine hawatembei. Na hiyo yote shetani amekufunga macho usije ukaona. Jana ulikula, kuna wengine hawakukula. Asubuhi umekunywa kinywaji, hata kama umekunywa turungi, kuna wengine hawakupata turungi. Hata kama umekula turungi na ugali ya jana, una ugali ya jana kwa sababu jana ulipika ugali nyingi, ulikuwa na unga nyingi, wakati wengine hawana. Nĩũranjigua? Gĩtũmi kĩa ũrĩa ngima ya hwaĩ-inĩ tondũ nĩĩratigarire. Nĩũrathikĩrĩria? Ndĩrenda ũthikĩrĩria ndĩrakwĩra. Gĩtũmi kĩa ũnyue turungi na ngima ya hwaĩ nĩ tondũ ngima ndĩrekire atĩa? Mũraheirwo ngima nĩ Ngai, mũrarĩa nginya ĩreka atĩa? Ũcio ti ũndũ wendete gũcokeria Ngai ngatho? Ũrĩte ngima na ĩgatigara nginya ũmerokagĩre rũcinĩ, o rĩrĩa andũ arĩa angĩ matarĩ na gĩa kũrĩa marakua nĩ ng'aragu. Don't you have something to thank God for? Ndũngĩcoka, hauna jambo la kushukuru Mungu, eh? Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo sasa Daudi anajaribu kukuambia mimi nimekaa na Mungu tangu nilikuwa mtoto na nimeshajua siri za Mungu. Ukitaka Mungu akukaribie, ukitaka Mungu ajibu maombi yako, anza kwa kumshukuru, anza kwa kumsifu, anza kwa kuongea makuu yake na makubwa yake. Unapoingia katika hekalu lake, unapoingia hapa, unapoingia katika ule mlango, anza na kumshukuru, anza na kumwambia ni asante, anza na kumwambia unaweza, anza kwa kumwambia hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndio unaponya, wewe ndio unainua, wewe ndio unatenda, wewe ndiye jana, wewe ndio leo, wewe ndiye hata milele, wewe ndiye Mungu Baba, wewe ndiye Mungu Mwana, wewe ndiye Mungu Roho Mtakatifu. Umuoneshe you appreciate him first, naye ukianza hivyo atajipindua na kukuangalia katika jina la Yesu. Bwana wetu asifiwe sana.
Kama sijaenda hapa pahali kidogo ambapo ninaenda, sikia nikwambie. Wakati watu wawili, Cleopas na mke wake, wote walikuwa ni wanafunzi ya Yesu. Wakati walikuwa wanatembea wakienda Emmaus, Biblia inasema katikati yao waliingiza mazungumzo na walianza kuongea ya Yesu, vile Yesu ameshikwa Yerusalemu, vile Yesu amepigwa, vile Yesu amefanyiwa kesi ya haramu, vile Yesu amekatiwa kesi kwa haramu, vile amesulubishwa msalabani, vile amekufa na amezikwa. Wakati walikuwa wanaongea maneno hayo, Cleopas hawakuwa wanajua ya kwamba tayari Yesu amefufuka. Blessed be the name of the Lord. Sasa wakati walikuwa wanaongea mambo haya, maandiko inasema Yesu alikuja akaingia katikati yao. Walikuwa wanaongea Yesu akiwa katikati yao. Ni kwa nini Yesu alimtokea Cleopas pamoja na mke wake wakienda Emmaus? Because walikuwa wanaongea mambo ya Yesu. They were discussing Jesus in a very positive way, and therefore Jesus had to join the conversation, and Jesus had to join them as they walked towards Emmaus. Na wakati walifika pale Emmaus, wakati waliingia katika nyumba na wakati kipatiwa mkate akaumega akawapatia, maandiko inasema alipowapatia akatoweka. Na hapo hapo wakaanza kusema, kweli hata wakati tulikuwa nakuja tukiongea, Cleopas akasema, mimi nilikuwa nasikia nywele yangu inafanya nini? Niĩ he handũ hakinyire tũgĩũka ndanjia kũigua njuĩrĩ yakwa nĩ yakate. Ndona mũndũ ũyũ tũgĩũka nake tũrĩ atatũ nĩnguiguaga ngunyĩrĩrĩ, ciĩtagwo ngunyĩrĩrĩ. Nilikuwa nasikia kama mwashawasho kwa mwili wangu, kwa sababu there was a special presence. Why was there a special presence? Because these people were speaking positive things towards Jesus Christ, and therefore Jesus Christ had to join them. Kama wangeanza tu kuomba wakisema Yesu njoo, ama kusema tembea tembea Bwana tukuone. Unajua kuna nyimbo zingine mimi siibagi kama hizo, ati tembea tembea. Tangu tumeiba sijamuona akitembea. Huwezi kuona Mungu hata ukifanya nini, hauwezi. Mambo ingine usiongee na mdomo yako, mambo ingine usiongee na mdomo yako. Kuga ati tembea tembea koratha kana, kwani unacheza na, kwani unafikiri Mungu ni mtoto yako ati atembee hapa umuone? Mungu atembee hapa na wewe muangalie kite urore ati Ngai athiage hana nawe umurore ati tembea tukuone. Muone mumfanyie nini? Biblia inasema mwanadamu akiona Mungu ni kukufa. Hakuna mtu ameshaona Mungu akawa hai tena. Kwa hivyo wakati unaomba unaimba nyimbo, maana mnazoea kurogota manyimbo huko mpaka kwa internet mpaka wapi. Don't sing them here. Kwanza ufikirie hiyo wimbo inasema nini. Atashuka sasa, ashuka kutoka wapi? God is omnipresent. Hakuna mahali anashuka. Hiyo ni nyimbo za kiujinga. Ati Ngai nĩarokire na ndanatumana. Oh, Ngai angĩũka kĩrĩa ũgũkua ũgũkua. Mungu akija kwako umuone hivi na macho, dakika hiyo unakufa. Hata hutakuwa umeambia mama Tomu ati umemuona akiwa namna gani, ni ukue. Kwoguo cokeria Ngai ngatho tondũ nĩatũmana, tondũ angĩũka we ndũngĩkorwo wĩ muoyo rĩngĩ. Ĩra Ngai kaba ũtũmanage. Eh? Ikiwa malaika hawezi kumwangalia, wewe ndio utamwangalia ati nĩarokire na ndanatumana. Oh, hata kama muujiza ni mkubwa namna gani. Mtu mmoja alimwambia Yesu, mimi hata sikutaka uje kwangu, nilikuwa natumana, maana wewe ukisema tu itafanyika. That's a kind of faith that God wants us to have. Utumane tu na itafanyika katika jina la Yesu. Blessed be the name of the Lord. Lakini kusema ati tembea tembea tukuone, hiyo ni wimbo baya. Ambia mwingine hiyo ni wimbo baya. Yes, it's like you are mocking God. Yaani kwĩra Ngai ati inyuĩ mũikare thĩ, mũikare thĩ Ngai ati aceracerage haha mũmuone. Leo muone ta kuruma Ngai. In other way, it's very bad. Kama umeshaiba hivyo siku moja, hata kama umeiba hivi ukafanya niibe, mimi nimesema Mungu anisamehe. Na wewe ulifanya niibe. Na wewe ambao ulisema alifanya niibe. Haya ndio aliniingiza kwa hiyo maneno. Tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Abuya mwingine, Yesu ni Mungu.
Na usimchezee katika jina la Yesu. Umuombe kwa heshima na kwa utulivu na kwa kumshukuru. Jina la Bwana lisifiwe. Nataka nisome neno moja tu hapa. Nilikuwa nikikuonesha jinsi Daudi mambo alivyofanya akawa mtu aliyebarikiwa na Mungu. I want to read the last one, which I don't want to really expound because our time is gone. First Chronicles chapter 29 verse 1 to 3. Furthermore, King David said to all the assembly, all the assembly means what? To all the assembly, my son Solomon, whom alone God has chosen, is young and inexperienced, and the work is great, because the temple is not for man, but for the Lord. Tuendelee. Now for the house of my God, I have prepared with all my might. I have prepared with all my might gold for things to be made of gold, silver for things of silver, bronze for things of bronze, iron for things of iron, wood for things of wood, and onyx stones to be set, glittering stones of various colors, all kinds of precious stones, and marble slabs in abundance. Moreover, because I have set my affection, that is where my ending is. Hiyo ndio mimi nataka ushike hiyo namba tatu. Moreover, because I have set my affection on the house of my God. I have set my affection in the house of God. That's what David says. Moreover, because I have set my affection into the house of God. Now, Bwana wetu na asifiwe sana. Shauku. Shauku, affection ni shauku. Yaani nĩ kĩũndũ wĩnakĩo thĩinĩ waku. Kikuyu kinasema gũkena, but although the affection is more stronger than gũkena. Daudi akoiga atĩrĩrĩ, Daudi anasema hivi ya kwamba Mungu ametaka Sulaimani mtoto wangu ajenge hekalu lake. Maana Mungu alimwambia Daudi, wewe hutajenga, atakayejenga ni Sulaimani. Lakini hata kama Mungu amemkataza, this is where I want you to see David. Hata kama Mungu amemkataza kabisa, akamkataza kujenga nyumba yake, bado Daudi anakaribia na kuambia watu, vile ninajua nyumba ya Mungu si kitu cha kujengwa ovyo ovyo, si kitu rahisi, lakini yule amepatiwa na Mungu ajenge ni mtoto wangu anaitwa Suleimani, na mimi ninajua yeye ni mchanga na kazi ni kubwa. Hata hivyo, kwa vile mimi nina shauku, kwa vile mimi ninafurahia nyumba ya Mungu, kwa vile I have an affection with the house of God. Sasa ndio sababu mimi house of my God, I have given to the house of my God over and above all that I have prepared for the holy house, my own special treasure of gold and silver. Kwa hivyo, kwa vile mimi hata kama Mungu amenikataza nijenge nyumba yake, mimi siwezi wachana na yeye. Amesema mimi nisijenge nyumba, amempatia Sulaimani. But what I'm going to do, mimi sioni kama, nisikize vizuri, maana anamalizia. Daudi anasema sioni kama Sulaimani atajenga nyumba ya Mungu wangu to my satisfaction. Solomon might build the temple of the Lord because God has told him to. But he's not building for his God, he's building for my God. And I have what I would expect the house of my God to be. Kuna vile ningependa nyumba ya Mungu wangu iwe, na sioni kama Sulaimani ataweza kuifanya mpaka nikiangalia nione kweli hii ni nyumba ya Mungu wangu nifurahie. Ili mimi nifurahi moyo wangu, nitatoa dhahabu kwa vitu vya dhahabu, fedha kwa vitu vya fedha, na hata chuma kwa vitu vya chuma, hata miti kwa vitu kwa chuma. I'm going to provide all the materials necessary. Nitalete dhahabu zote kwa hii nyumba, sababu kuna vile ninataka nyumba ya Mungu wangu ionekane. Bwana wetu asifiwe sana. Halo.
Nani ananielewa? Kwa hivyo ile kitu ambacho unafanya katika nyumba ya Mungu inatokana na shauku. It depends on the affection you have in the house of the Lord. Furaha ile unayo katika nyumba ya Mungu ndio inakusukuma, sio vile watu wanavyosema, sio vile watu wanavyosema, sio vile watu wanaongea, ni vile wewe ulivyo binafsi. This is personal. Hii ni wewe na Mungu wako. Siongei mambo ya kanisa, siongei mambo ya mchungaji, siongei mambo ya bishop, siongei mambo ya pastor, naongea mambo ya nyumba ya Mungu. Shauku gani uko nayo katika nyumba ya Mungu? What is your affection? Ni furaha aina gani unayo unapoingia katika nyumba ya Mungu, na unapofanya jambo katika nyumba ya Mungu, ni furaha gani ulio? Jina la Bwana sifiwe. Blessed be the name of the Lord. Mimi nikataka kufikiria hivi, na wakati Mungu alikuwa ananipa hii ujumbe, sikuwa na mawazo ya kwamba tutatembelewa na madisi wengi, lakini unafikiri hao watu wametoka mbali hivi kwa nini? Kwa nini hao watu wametoka Kisii, wametoka Nyeri, wametoka huko Ukambani, wametoka mpaka huko sijui kuna nini, huko Nyandarua, huko juu, wametoka wapi? Kwa nini? Why? Kwa nini hii magari yote imewekwa mafuta na madereva hawa wamelala wakija usiku? Maana kuna mtu ana shauku ya nyumba ya Mungu. Kuna mtu hena mundu rahia ni kwenda nyumba ya Ngai. Hata kama ako Mombasa ataenda, hata kama ako wapi ataenda, hata kama ako wapi ataenda. Na mimi nafikiria hiki kikundi ambacho kimekuja hapa leo, wako katika kanisa hii, kesho wataenda ya mwingine na ya mwingine. I think that's what you do. Is that what you do? Unasikia hawa wanatembea makanisa yao yote, hawa si wa kanisa moja, si wa dhehebu moja, lakini wanaenda kila kanisa wakifanya mambo, maana furaha yao, their joy is anchored in the house of God. Kama furaha yako iko katika nyumba ya Mungu, hakuna kitu hutafanya. Wewe kile kinakuzuia kufanya si kwamba huna, si kwamba huna. Ndio wewe, si kwamba huna. Unakosa kufanya kwa sababu hauna shauku, hauna ile furaha, hauna ile affection. Bwana yetu asifiwe sana. You don't have that affection. You don't have it. Siku moja mama moja alikuja katika kanisa letu tukiwa pale, mnamjua, anaitwa Mama John, na yeye alikuja kuokoka na akaokoka. Na wakati aliokoka hakuwa na viatu, na ile nguo alikuwa amevaa ilikuwa inakaa hivi hapa, ilikuwa imeshonwa na uzi, lakini nilipoangalia hiyo uzi nikaona si uzi ya dukani, ni ile uzi ya makoge imetolewa kwa makoge ndio imeshona naye nguo yake ikakaa hivi, na akaona aje aokoke. Na wakati alikuja kuokoka alikuwa na nini? Sijui inaitwaje, lakini alikuwa na Nyinyi ndio mnajua mambo mengine, mimi nasahau, lakini ni kuzeeka. Nilikuwa najua zamani, sasa nikizeeka lakini alikuwa na hiyo. Sasa na hakuwa na mume. Sasa msikie hii hadithi vizuri. This woman was a single mother. Hakuwa na mume, lakini ana hiyo, na anaona maisha ni gumu, akakimbilia kwa Mungu, akaja akaokoka kanisani. Sasa wakati ilifika wakati wa kutoa sadaka, anakaa tu pale, hakuna kitu anatoa, anakaa. Saa ingine mimi naambia huyu mkudi, maana siku hiyo sadaka walikuwa wanatoa, Madam DCC, sadaka yetu ikihesabiwa siku hiyo ilikuwa inakuja 50 shillings, 60, ikifika 80 tunasema kweli Mungu ametembea kwa hii kanisa. Nilikuwa naambia huyu mkudi, fanya hivi, hiyo pesa mmepata, patia yule mama shilingi 20, patia yule 20, patia yule 10, wacha ikwishe. Kama unaona wanashi. Sasa huyu mama alienda mtoto akazaa mtoto na akazaa mtoto. Wakati mtoto alikuwa kama wiki mbili sijui ya tatu, huyu mama hakuwa na kitu ya kupea huyu mtoto, hana chakula ya kupea huyu mtoto, hana hata matiti yake hata haina maziwa. Yeye ni mtu amekwisha bei kabisa, na nguo yake ni ile ile. Huyu si wale wa mama ati wananunua napkin ya watoto, hata si napkin siku hizi mnatumia nini? Diaper. Huyu hata hajui hiyo lugha ya diaper.
Ukimwambia diaper anakuuliza nini, ni ndege ama ni gari inaitwa hivyo, ajui. Alikuwa anatumia matangali tena ya blanketi zile zimekwisha kufunga mtoto yake. Lakini wakati tulihubiri mambo ya kuwa na shauku katika nyumba ya Mungu, huyu mama nikasema kila mtu aje hapa katika madhabahu hii awekelee ile tunaita covenant seed yake. Ile unaambia Mungu nimefanya hii maana ni nyumba yako. Yule mama hakuwa na kitu ya kutoa, alikuja na ule mtoto. Mtoto kaja na mtoto amebeba. Mimi nikimekaa pale ninashindwa nini naendelea. Akaja akawekelea mtoto. Serious. Kama hebu kuja na huyo mtoto kadogo kuliko hata hakuko kabla kuwa kamefungwa hivi. Akaja hivi vizuri na mtoto. Akija hapa nikafikiria ako na mtoto anataka awekelee ile kitu anaye kwa mkono alafu aende, badala hiyo akawekelea nini? Wekelea mtoto hapo. Awekelea mtoto hapo na akaenda. Na akaenda. Hawezi anguka akiwa kwa madhabahu. Sasa anapokea baraka kutoka mbinguni. Huyu atakuwa ile kitu hujajua. Sasa kuja mchukue. Kuja mchukue. Atakuwa ile kitu haujajua sasa kwa kuwekelewa kwa madhabahu. Piga hii picha. Wapi mama yake apiga hii picha amuoneshe akiwa mkubwa. Hana mama. Some people are very slow in receiving blessings. I don't know why. Very slow. Very slow. Haya, kuja mchukue sasa. Hawezi anguka. Wewe mchukue kama ni baba yake. Hawezi anguka, mimi nakwambia. Unaona mimi kama namshuka? Kuja. Haya, baba yake yako hapo. Haya. Anaitwa Mr. Dungu, mchukue sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa some things are very spiritual. Huwezi wekelea mtoto kwa madhabahu ya Mungu halafu anguke. Kwani Mungu atakuwa ni Mungu namna gani? Lazima muweke imani yenu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo, saa ingine unajua hii Mungu hawezi kuachilia ije kwangu, itatoka na itaenda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Hata ukipatiwa transfer ya kwenda Mandera, ukishika useme hii si yangu, hii this is a wrong number, wameweka kwa ile address sio hiyo. Mimi si mtu wa kwenda huko, watafute yule ataenda. Mimi nina watoto, nina nini na nini, lazima nikae mahali ambapo pananifaa katika. Na ukikataa itakatalika, maana ndani yako una roho wa Mungu wa kukataa. Shida yako maana unakubali. Shida ikija unakuwa comfortable. Mashida ikija unakuwa comfortable. Unasema hata wengine wanakuwaga wagonjwa, hata wengine wanakufaga. Sema ndio, wengine wanakuwa wagonjwa lakini sio mimi. Wengine wanapata ajali lakini sio mimi. Wengine watoto wao hawasomi lakini sio mimi. Not me. Me, I'm different. I have a God who is supernatural, who is omniscient, who is Jehovah God, the miracle working Jehovah. Yeye ndiye ako ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Blessed be the name. Shauku ambayo uko naye ndio itafanya ufanye mambo makubwa. Let me tell you. Unataka uniambie hawa wadada na ndugu wetu mmoja hawa ma DC watarudi kwao vile walikuja hapa? Is that what you think? Ya pili, unafikiri wewe utapata kile watapata? Eh? Sababu ya kutoka hapa Kasarani kuja kanisa umechelewa. Kwa hivyo sasa Mungu atakupatia baraka wakati mtu mwingine ametoka Mombasa, mwingine ametoka Kitui, mwingine ametoka Kisii, amefika hapa mbele zako na unatoka Kasarani, because to you it's okay. Kwako ni kawaida. Lakini yule ambaye ana shauku ya Mungu anaamukaga mapema na kuoga na kuvaa vizuri na kusema leo ni siku yangu na Mungu wangu. Jina la Bwana lisifiwe. Hebuni tusimame zote juu.